Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamisi, wakati alipokuwa akizungumza na madiwani wa Baraza la Mji Mkoani huko katika ukumbi wa ofisi hiyo, ikiwa ni miongoni mwa ziara zake za kujitambulisha tokea kuteuliwa kwake. Mheshimiwa Shamata amesema katika kuhakikisha ukusanyaji wa mapato unaongezeka katika mabaraza ya miji ni kuongeza vyanzo vingine vya ukusanyaji wa mapato ili kuona lile lengo la uendelezaji wa miradi ya maendeleo kwa wananchi yanafanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Sisi tutekeleze majukumu yetu kwa mujibu wa taratibu zetu na kwa mujibu wa miongozo yetu ambayo tulikuwa nayo. Lakini kubwa zaidi, nilitaka kwamba niwakumbushe watendaji wenzangu tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa mashirikiano zaidi, lakini vile vile tuone kwamba likinapotokea jambo ambalo tunaona kwamba linatuvuta, basi tushauriane, mtu twende tukamkuta, tukashirikiane kwa pamoja, tuchukue hatua zinazofaa kwa mujibu na taratibu na miongozo.
Akizungumza katika kikao hicho, mkurugenzi wa Baraza la Mji Mkoani ndugu Rashid Abdallah Rashid amesema watahakikisha malengo ya serikali yanafikiwa katika kubuni miradi inayotekelezeka kwa wananchi kutokana na mashirikiano yanayopata kutoka kwa madiwani hao. Naye afisa mdhamini Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Juma Nyasa amewataka madiwani hao kuendelea kupanga mipango madhubuti ya kuhakikisha mji wa Mkoani unakuwa mfano na kivutio kwa wageni wanaoingia katika mji huo kutokana na fursa zilizopo.
Kwa kidogo mtumie hizi fursa ambazo zipo za bandari, hospitali na vitu vingine katika kuinua utendaji wenu, lakini pia na kuinua mapato ya baraza, kwa sababu mkiinua mapato na haya mambo mengine tena nayo yatakuja.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.